Tumeshirikiana na idara ya DCI Human Trafficking kusaidia hawa wananchi ambao wanatoka Jordan ambao walikuwa wakirandaranda mjini Mombasa. Na uchunguzi ulifanywa na wako sawa, ni ile kurandaranda na watoto na walikuwa hawana uwezo, ndio tukawachukua tukawaweka kwa hii hoteli hapa, tukawa provide na chakula, na sasa tunawatia ndani ya basi, tunawaregesha, tunawapeleka Nairobi, na hawa Nairobi Jomo Kenyatta International Airport watachukua ndege hadi kwao Jordan. Na hii yote imefanywa na mkurugenzi mkuu wa Mombasa Cement ambaye alijitolea kuwasaidia hawa kwa kila kitu. Manake katika hii grupu mnaona hapa kuna kina mama, kuna watoto na kuna vijana na kuna kina baba. Ndio tumeona tuingilie, manake watoto na kina mama wasidhurike sana. Total wote namba ni 40, 40, na sisi tumejua about siku 4 zilizopita ndo when nilivyokuwa natembelea ofisi ya regional nikawaona nje hapo, ni I raised concern, nikaona department ya human trafficking wakanieleza shida yao, na nikapigia mkurugenzi mkuu wa Mombasa Cement ndo akaniambia peana support yako yote, tutawasaidia kwa kila kitu. Ndo nikashirikiana na department ya human trafficking, they were very cooperative. Idara ya immigration, they were very cooperative. Ndio tukawachukulia hii hoteli hapa, tukawaweka hapa kwa hizo siku chache, na sasa tumewakodishia basi ambao mnaona iko hapa, tunawapeleka Nairobi hadi Jomo Kenyatta International Airport na escort ya immigration na idara ya polisi pia. Sijajua kwa sababu sijajua why they were stranded because wamekuja na one way ticket, tikiti ya njia moja, na sisi tumefanya vile tunavyotakaniwa tufanye kama kibinadamu, tumewasaidia na wengine serikali pia imetusaidia kutupatia support ambayo tunahitaji.